Simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wapendwa, karibuni sana katika kipindi chetu na nafasi ya nne, kipindi cha kusimama kwenye mwamba imara. Na kabla hatujaendelea, ningependa tuombe. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu tuko mbele zako hata katika nafasi nyingine, tunajikabidhi mikononi mwako, msaidizi wa watakatifu, tusaidie. Naomba ya kwamba ubariki msikilizaji wangu na neno ambalo tunaenda kujifundisha siku ya leo likalete baraka na matunda katika maisha yetu, imani yetu ikiimarishwa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Ninawakaribisha tena katika sehemu yetu. Kwenye sehemu yetu ya tatu, ninakumbuka tulikuwa tunajifundisha kuhusu vile Yesu Kristo alimwambia Petro kuhusu kujenga kanisa kwenye mwamba. Tukaona ya kwamba Mungu ako na msingi ambao ni imara, na juu ya msingi huo kumeandikwa wale ambao Mungu ni wake anawajua. Na pia tukazungumza kuhusu takatifu atafanya nini wakati misingi itakapotingizwa. Nikasema ya kwamba jambo la kwanza ni kujifahamu ya kwamba tuko juu ya mwamba ambapo malango ya kuzimu haitaweza kuitingiza. Jambo la pili ni vizuri kujua ya kwamba msingi wake Mungu ni imara na huwezi bomolewa kama misingi ile mingine. Na nikawa ninazungumza kuhusu jambo la tatu katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 23, na nikawa nimesoma, sitarudia, niseme tu kwa Kiswahili. Mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Bwana, utawalete katika shimo la uharibifu wale ambao ni wenye kunyonya damu na wanadamu ambao ni waongo, hutawakubalia waishi hata nusu ya wakati wao wa maisha. Lakini mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba mimi nitaendelea kutumainia wewe. Wakati misingi ya dunia inapotingizwa, mtakatifu atafanya nini? Atakimbilia kwenye Mungu ambaye yeye ni mwaminifu katika kumtumainia. Niangalie pia neno lingine ambalo linatia kumtumainia Bwana nguvu katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, and this one excites my spirit. When I am afraid, Daudi anasema ya kwamba wakati mimi nimefika mahali pa kuogopa, wakati sina ujasiri tena, mambo ambayo inanizunguka ni ya kutisha, akasema ya kwamba when I am afraid, what will I do? I will trust in the Lord. Misingi ya dunia inapotingizwa kiasi ya kwamba mtoto wa Mungu mwenye haki sasa hata yeye moyo wake umeingiwa na hofu, tunapewa jawabu la pili, la tatu ambalo maandiko haya mawili, Zaburi 155 mstari wa 23 na Zaburi 56 mstari wa 3 inatuambia kwamba nitaendelea kumtumainia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ningependa tuangalie kidogo, na Zaburi hii inanifurahisha sana. Ni ombi langu na nisisitize ya kwamba nikusukumie mpendo, kwa maana inafaa, ni vizuri uangalie katika Zaburi 107. Unapotazama Zaburi 107 kuanzia mstari huo wa kwanza hadi mstari wa 42. Sorry, mstari huo unafika mstari wa 43. Ni vizuri kuconfirm. Kuna mambo ambayo ningependa kuyataja hapa, na mambo haya ni mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, Zaburi hii imezungukwa na watu wa Mungu kujikuta wako katika shida, mateso, wako njaa, magonjwa. Kitazama mambo haya utayaona imani yao imeubishwa, hawana tumaini la kuwa wataendelea na watakuweko kesho. Jambo la pili ambalo linajitokeza ni hapa ni ya kwamba kila wakati walipojikuta katika mambo haya, wao walifanya nini? Neno la Mungu linafundisha ya kwamba walimlilia Bwana. Niseme hapa jambo la tatu, tunapoona misingi ya dunia inatingizwa, ni vizuri wapendwa watakatifu tusikome kuomba, kwa maana kumlilia Bwana ni kuendelea kuomba, kumsihi Bwana atutokee. Na hata nyakati hizi ni nyakati nzuri sana zetu za kuomba.
Mungu atutokee, na hakika Mungu ni mwaminifu. Yeye tutakapomuita atajitokeza, na atajitokeza kwa sababu yetu, na wakati atajitokeza, sisi ambao ingawaje mambo tunatumainia Mungu, tunaweza jikuta ya kwamba tumeogopa kiasi ya kwamba ni kana kwamba tunatingizwa. Nataka tuangalie tu sehemu kidogo katika kitabu hicho cha Zaburi 107. Mnikubalie tu niende katika mstari wa 23, tusome vifungo kadhaa karibu 6 hivi hadi Zaburi hiyo 23, 29, na pale tutajifundisha mambo kadhaa kabla pengine hatujafikiria kutamatisha. Zaburi hii nimesema ya kwamba mambo matatu: walikutwa na janga, mateso, njaa, magonjwa. Jambo la pili ambalo tunalipata hapa ni ya kwamba walimlilia Bwana. Na jambo la tatu nini kilifanyika? Ya kwamba God always delivered them. Maisha ni aina hiyo, kuna shida, kuna magonjwa, kuna njaa, kuna matatizo, kuna kila kitu ambacho kinagonga maisha ya mwanadamu. Hawakunyamaza, wakamlilia Bwana. Walipolia, jambo la tatu nini lilifanyika? Mungu aliwakomboa, akawaondoa katika ile shida. Na mistari hiyo ambayo inafuata baada ya kuwa wamekombolewa, mwandishi wa Zaburi hii anasema ya kwamba laiti watu wangemsifu Mungu kwa sababu ya matendo yake mazuri. Tunapokumbuka ya kwamba daima kuna matendo mazuri Mungu anafanya, tunakuwa na imani, na ingawaje tunapitia mambo haya magumu, tunajua njia ya kutorokea katika jina la Yesu Kristo. Nisome tu pamoja na wewe. They that go down to the sea in ship, that to do business in great waters, they see the works of the Lord and his wonders in the deep. For he commanded and raised the stormy wind, which leaped up the waves thereof. They mount up to the heaven. They go down again to the depths. Their soul is melted because of trouble. My God. They leap to and fro and stagger like a drunken man, and are at their wits' end. They cried unto the Lord in their trouble, and he bring them out of their distress. Mstari wa 29, he make the storm a calm. Blessed be the name of the Lord. He make the storm a calm, so that the waves thereof are stilled. Amen. Kama vile nilivyotangulia kusema, mambo haya matatu tunayaona hapa. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana kwamba tusisahau ya kwamba tunaye kimbilio. Tusisahau ya kwamba kunaye Mungu ambaye tunamtumainia. Tunapomtumainia Mungu, tusikae tu tugojee mambo yatendeke, tulie. Na kulia hapa ni ya kwamba walimuomba Bwana, walitafuta uso wa Bwana, naye Mungu akawakumbuka. Angalia mambo haya ninapoendelea kumalizia. Tangu tuanze summary kidogo, Mungu akasema ya kwamba Daudi, mtumishi wake Musa, nitafanya ufa kwenye ule mwamba na nitakuweka ndani, utukufu wangu utapita, wewe hautaangamia. Na nikasema ya kwamba kule kusimama kwenye mwamba, in simplicity, is putting our trust firmly katika Kristo Yesu, ni kuweka tumaini letu likiwa thabiti katika Kristo Yesu. Pale tunaona ya kwamba Mungu hao ambao wamesimama kwenye mwamba, wamewekwa msingi wao kwenye mwamba, amewafananisha. Therefore there is that imagery. Blessed be the name of the Lord. Na kwa nini tuwekwe kwenye mwamba? Mungu alijua ya kwamba tutakutwa na mambo. Mungu alijua ya kwamba tutajikuta katika mambo kama haya, lakini tukiwa tumedhibitika katika mwamba ambao ni Kristo Yesu, sisi hatutatingizika kamwe. Nataka tuangalie kwa kifupi, maana mambo haya nimeyataja. Mungu wetu ni Mungu wa aina gani? Tunapokuja katika kujikuta tuko katika mambo haya mazito, angalia pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 25, the book of the prophet Isaiah chapter 25. Who is your God like? Blessed be the name of the Lord. Mungu wako huu ambao unamlilia, yeye ni Mungu wa aina gani? Biblia inasema hivi, thou has been a strength to the poor, a strength to the needy, In his distress, a refuge from the storm, a shadow from the heat, when the blast of the terrible ones is has a storm against the wall. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ndiyo mfano wa Mungu. Na kwa nini hawa watu katika kitabu cha Zaburi 107, mahali ambapo tulisoma, kwa nini waliinua sauti zao kwenye Bwana, kumuinulia Bwana? Maana walifahamu ya kwamba Mungu, yeye Mungu wetu ni msaada na ni nguvu za wale ambao hawana nguvu. Yeye Mungu wetu ni msaada kwamba wamejikuta katika distress, katika mambo mazito, wajui atatoka namna gani. Mungu, yeye Mungu ambao walimlilia akasema ya kwamba ni Mungu ambaye ni maficho yetu wakati wa gharika. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni Mungu, ni uvuli wetu wakati wa joto. Kuna joto cha maisha, kuna joto ya maisha, kuna joto ya matatizo, na wakati mwingine hatujui tutafanya nini, lakini tusisahau na kwamba the Lord our God is the strength of the poor. Poor here means wale ambao ni wanyonge hapa, maana yake ni ya kwamba wale ambao ni wahitaji, na kila mmoja wetu nyakati ambazo tunaishi, nyakati ambazo tuko sisi ni wahitaji. Misingi imetingizwa, misingi ya afya imetingizwa, misingi ya familia imetingizwa, misingi ya economy imetingizwa, biashara zimetingizwa. Watakatifu watafanya nini? Wasisahau ya kwamba Mungu ni nguvu za wale ambao ni wahitaji. Yeye Mungu ni nguvu na ni uwezo wa wao ambao wanatamani. Pia tukumbuke ya kwamba yeye ni maficho wakati wa mawimbi ambapo inapopiga. Jina la Bwana lipewe sifa. Nyakati ambazo tuko, tukumbuke ya kwamba wapendwa, hakuna kitu kingine ambacho kinatingizwa, kinatazamiwa, kuibishwa. Ni imani yetu, ni msimamo wetu katika neno, ni msimamo wetu na uhusiano wetu na Yesu Kristo Bwana. Na kusudi kubwa la mawimbi haya ni kuona ya kwamba kama tutaweza kuwekwa katika mambo yale, tumsahau Mungu wetu. Ni ombi langu katika jina la Yesu Kristo, usifike mahali ukaona kana kwamba mambo yamekuwa mazito, yamekuzidia ukaremewa. Endelea kumtumainia kwenye Bwana. Unaposoma neno hili Isaya 25 na mstari huo wa 3, unakuweka nguvu kwamba sijaweka tumaini langu kwenye yeye ambaye hawezi, sijaweka tumaini langu kwenye yeye ambaye anaweza kuibishwa. Neno limesema ya kwamba and the foundation of the Lord is firm. It is good to understand the foundation of the Lord is sure. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati nimejificha kwenye mwamba, tumeona miamba, maji imekuja, mawimbi imekuja, upepo umekuja, gharika zimekuja, miamba imeendelea kusimama. Baada ya hii, kila jambo likipita, wenye haki wataendelea kusimama. Na ni ombi langu ninakuombea ya kwamba imani yako isitingike. Kumbuka Kristo Yesu katika kitabu cha Luka akimwambia Petro, Petro, shetani ametamani ya kwamba awe na wewe akuimbishe kama ama akusiage kama ngano, lakini nimekuombea ya kwamba imani yako haitaanguka. Ni wapi hapo tunaweza kuwa na uhakikisho ya kwamba imani yetu, ingawaje kunaweza kuwa mambo ya kutupepeta, na hakika imani ya wengi inapepetwa siku ambazo tuko, lakini Yesu ametuombea. Na kukumbusha tu mpendwa ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni nini Yesu anafanya siku hizi? Christ our Lord, he is interceding for us. Usisahau, pengine hujui kama mchungaji wako anakuombea, hujui kama pengine intercessors wako na nafasi ya kukutana na kuelezana these are the prayer items. Jesus Christ, Yesu Kristo muombezi wetu, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Yeye aliye mwamba, ingawaje ametuficha ndani yake, anatutetea. He is able to cause every wind of storm to stop, maana yeye ni imara. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Singependa kupitisha mahali pale. Ninaomba ya kwamba Mungu akubariki sana. Tukutane wakati huo mwingine. Endelea kujifundisha neno hili na Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia. May God bless you. Ciao.